Fainali na mshindi amepatikana, na mimi kama mdhamini mkuu nimeridhika na nimefurahi kuona kwamba ushindi umekuja kihalali kabisa. Hakuna malalamiko, hakuna longolongo ya aina yoyote. Nimekamata funguo hizi.
Ni mwanaharakati sana, napenda sana ku support government, napenda kusupport Chama Mapinduzi CCM, unapenda kusupport sana Yanga, lakini mimi naona kabisa una engo yako unaweza ukapenya, japo mwenyewe hujiamini kama unaweza vile, sababu tushai kuongea vitu kama hivi tukiwa tuko Ghana, nilivyompelekaga Ghana baadaye. Kwa hiyo akasema mama, our grandma, yani amuitaga grandma Mama Samia, hana mtu wa kumsemea katika sekta ya michezo. Hata wizara yenyewe kama wizara haina watu wa kuwasemea kwa yale aliyoahidi mheshimiwa na anavyofanya. Kwa hiyo ndo akaniambia hilo wazo, nikaona liko imekaa poa na lakini baadaye na mimi kama mtu mzima nikaanza kulijazia nyama nyama nyama, kwa sababu my son ni mwana sports. Kwa hiyo nikaijazia nyama nyama nyama, lakini ila sasa kutokana na my son, and if you love me and what punguza muda wako kwenye Yanga kidogo, punguza muda wako kwenye CCM, hebu fanya hivi, hebu pita hapa mara, sababu huko kwingine unapita pita unasema kuna fitna, si kuna nini, watu wanakuwekea ukuta. Hebu pambana na hii, alafu hii itakuwa ni yako wewe Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo akasema kwa nini sisi Dokii Cup? Akasema a a, Dokii Cup utaanzisha yako, anzisha pamoja na Mama Cup. Basi kwa hiyo na mimi nikajazia jazia, nikaona kuna mambo mengi. Kwa hiyo hii pamoja na Mama Cup ndio ilipozaliwa hapo. Akanipa kazi kubwa sana ya kufanya, it wasn't easy. Kwa hiyo nikaanza kupambana, mimi sijui mambo yote haya ya kuandaa ligi, kuanza kuandika proposal, tafuta Kandoro, jamaa mmoja kaniandikia proposal takatifu sana. Nilipeleka zaidi ya kampuni 72 au 75 in Tanzania. Yes, lakini changamoto nilizipata nyingi, na lile lino langu mpaka likaharibika nini, likaharibika gearbox kwa kuzurura kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kufanya hii kitu. Baadaye nikakumbana tu na disappointment, nikasema hapana, nikarudi tena nyuma, nikasema I can. Nikapatana na washikaji wasanii wa Kigamboni, nikawaambia wazo langu, na nilikuwa nataka kufungua Dokii Spare Part. Nilipomaliza kufungua Dokii Spare Part ndo tukahamba sasa na hii idea sasa, let's go, we can do it. Ndo sasa tukaanza pale sasa kidogo kidogo, yani nilifikia hatua washikaji ni wadogo kwenye sanaa, wadogo hata kimaisha ni wazidi, lakini walikuwa wako tayari kuchangia hata kwa 5,000 yao, ili mradi nipate mafuta niende kwa sponsor. Siku sina hela, sababu ilifikia hatua mpaka duka lile pale la spare linakuwa leupe, dogo anaanza complain, duka huleti total, si oil zimeisha, si sprocket zimeisha, si chain, si single chain zimeisha. Nikamwambia, you are the one told me to do this, so I'm doing this. You think me pesa napata? Ah, yani alikuwa ajua easy easy. So unaenda kuweza kumuona fulani fulani, yani wale mabeste zangu wa makampuni makubwa, yani anawataja wale mabillionaires. Nikamwambia it's not easy the way you think. It's very difficult and it's hard. I was trying, nimejaribu lakini sio rahisi. Kwa hiyo sasa tukaanza kupambana.